Karibu mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Kamili TV na kualika kwenye kipindi hiki kipya kinachoitwa Spana za Mitandaoni. Katika kipindi hiki tutakuwa tunajadili mada zilizopamba moto kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinahusu masuala ya siasa, uchumi na kijamii. Na kwenye kipindi hiki cha kwanza leo tunakuletea maoni ya wadau wa harakati za katiba mpya ambao walikutana kwenye jukwaa la Twitter kupitia Space chini ya uongozi wa Maria Sarungi aka Shangazi. Katika mjadala uliohusu muungano na katiba mpya, mmoja wa wazungumzaji wakuu, mbunge wa zamani wa Arusha mjini Godbless Lema, ambaye yuko uhamishoni nchini Marekani, aliwakumbusha Wazanzibari kauli ya William Lukuvi aliyoitoa kanisani miaka kadhaa iliyopita, akieleza kwa nini Zanzibar haipaswi kuwa huru.
Tuwaache Wazanzibari wajitawale wenyewe na Tanganyika. Wazanzibari kule waliko 95% ni Waislamu. Tunataka wajitangazie serikali ya Kiislamu kule. Mnajua madhara yake? Wale Waarabu watarudi, watazalisha siasa kali kule, watakuja kutusumbua. Mimi najua kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnaposikia mjadala kule, kuna watu unaweza kuona kama wana nia njema, wanataka kuwasemea wale wanaoitwa Tanganyika, lakini wana siri yao moyoni kwamba labda ikipatikana hii serikali na sisi tutashinda, tutatawala. Ndio mwenye wao, sio kwamba wanawapendeni nyinyi, wanajua kabisa ikipatikana ya tatu itaporomoka. Kwa hiyo Tanganyika itakuwa kivyake, Zanzibar kivyake. Zanzibar ni nchi ndogo sana, ina watu milioni 1.300,000. Sisi tuna milioni 40. Unaweza ukauliza kwa nini sisi tunaing'ang'ania sana ile, lakini sisi tunaangalia mbele. Madhara ni makubwa kuiacha Zanzibar kama ilivyo. Kile ni kisiwa. Visiwa hivi vinasumbua sana, vinasumbua sana. Huwezi kujua kitu gani kitaingia kule na kitavuka kitakuja, kwa sababu hamna uwezo wa kulinda mipaka ya bahari, ni mipana sana. Sasa bora tuwe nao nchi moja, ulinzi mmoja ambao unadhibitiwa na jemadari na kamanda ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano.
Lema alikumbushia kauli hiyo akisema anashangaa kuona viongozi wakuu hasa wenye asili ya Zanzibar wanavyoichukulia kwa wepesi kauli hii.
Magufuli alikaa kimya, Kikwete alikaa kimya, Samia akakaa kimya. Maana yake ni nini? Maana yake ajenda ya kuikalia Zanzibar ni ajenda ya mainland na ni ajenda ya Wazanzibari ambao wanaona wanaridhika na situation ilivyo sasa. Ndio nikasema ukiangalia madhila wanaopitia Zanzibar, ukiangalia uchaguzi toka Maalim Seif ameanza kugombania urais toka 2000 mwaka 95. Mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja serious kabisa wa US. Ananiambia hakuna namna CCM inaweza ikashinda Zanzibar ama mainland kwa sasa, lakini Zanzibar at least tuna uhakika kwamba wameibiwa mara nyingi. Sasa ukiangalia hiyo procedures, ukaangalia walikopitia, unaona kwamba tunahitaji sana kelele kubwa ya Wazanzibari na kelele kubwa kwa viongozi wao, na tuanze kuibua chokochoko ambazo zilifungiwa macho, yaani kwamba jamani, kuna kauli ambazo zimeshawahi kutolewa ambazo hazistress mshikamano wa nchi. Klipu za Lukuvi ziko hadharani. Sasa ukiona hata Mama Samia ambaye Zanzibar anatoka Zanzibar aone umuhimu wa kauli za Lukuvi kwamba ni threat hata kwa mshikamano wa nchi, maana yake Zanzibar inakuwa treated kama mkoa. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi wakajua kwamba wasiwasi wangu ni kwamba raia wasipoongoza viongozi, viongozi huwa wanakwenda kwenye yani, kwa mfano leo tukichukua nchi sisi Chadema, alafu tabia wa Tanzania ikaendelea kuwa ilivyo hivi leo, cowardice, uoga, kutokusubutu, kutokuongea, Chadema wanatawala nchi kama CCM, kwa sababu Chadema are not angels. Kwa hiyo tofauti kati ya CCM na Chadema ama CCM na ACT itasababishwa na wananchi makini katika hiyo territory.
Sijui kama tunaelewana hapa. Yaani awareness ya wananchi ina create positive leadership.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo tukitaka sisi wote tushinde kote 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 na tuwe na mafanikio mazuri, maana yake wananchi lazima walidi viongozi wao, wananchi lazima washout, yani wananchi lazima wa observe viongozi wao, ili viongozi wao waone hisia za wananchi, waanze kulead according to hisia za wananchi.
Mhm. Ndio,
Na kwa kumalizia niseme tu kwamba sina wasiwasi kama alivyosema kuna nani aliongea hapo mwisho akasema sina wasiwasi kwamba tutafika mwisho mzuri.
ndio.
Kuna siku tutafikiwa mafanikio makubwa, lakini mafanikio ambayo tungeyafikia katika kipindi kifupi tunaweza tukayafikia katika kipindi kirefu sana.
Mm.
Yaani maana yake ni kwamba hakuna muda maalum Mungu amepanga tuufikie, tu attain achievement, ila sisi wenyewe ndo tuta decide tunataka kuwa wajinga kwa kiasi gani.
Mhm. Ndio.
Je, tushinde uchaguzi 2025 ama tubadilishe katiba kabla 2025?
Mhm.
Sasa msipobadilisha katiba mpaka mwaka 2025, inaweza sio kwa sababu wakati haukufika, ila nyie hamkutaka huo wakati ufike.
Mhm.
Kwa hiyo mnaweza mkasubiri mkaacha nature take place, mkaingia hofu, mkasema ngoja watoto na wajukuu wa nchi wakue waje wafanye hii kazi.
Mhm.
Watafanya kazi wakiwa na maumivu makubwa na hali mbaya kuliko kazi hii tungeifanya sisi. Kwa hiyo mimi ni watake watu wote ambao wanadai Zanzibar huru.
Ndio. Mm.
Hakuna Zanzibar huru bila katiba mpya na bila katiba ya Tanganyika. Hakuna Zanzibar huru bila uhuru wa Tanganyika, na hakuna uhuru wa Tanganyika bila kelele kubwa kutoka Zanzibari. Ni hayo tu, my sister Maria.
Asante sana, nashukuru sana Godbless, na nadhani kwamba ilikuwa muhimu kwamba baada ya kusikia pia kutoka kwa ndugu zetu kwa upande wa Zanzibar kwamba tumefikia sehemu nzuri kwenye mwafaka kwamba lengo hapa isiwe tu ni kuangalia vyama vya siasa, bali tuangalie kama ulivyosema the larger interest ya wote, pande zote mbili. Na mimi nimependa sana kwamba note ambayo umemaliza nayo ni kwamba ni sisi wananchi na ni jukumu letu sisi pia ku hold responsible, yani kuwajibisha na kuwasukuma viongozi wetu, hata kama hao viongozi wetu tumewapenda sana, ni viongozi ambao tunawaamini, lakini bado inatakiwa kwamba tuendelee kuwa na critical mind pale inapotakiwa tuwakosoe pale ambapo ni muhimu, tuwe na uwezo wa kuwakatalia vitu vingine, na pale kwenye muhimu tuwasukume. Katiba mpya kama ulivyokuwa umesema Lema, si jambo geni, tunaifahamu, lakini tatizo nyingi zinatokana na kutoelewa zile details. Kwa mfano ishu ya muungano imekuwa kidogo ngumu kueleweka. Natumaini kwamba mjadala huu wa leo umefungua wengi sana akili, mawazo na mtazamo, na kulikuwa na ombi kwamba tufanye space nyingine kuhusiana na muungano, na nataka niwaahidi kwamba tutaendelea nayo. Kuna nimeshindwa leo kumadd hours, sijui kwa nini simuoni, nimejaribu kumDM siwezi kumfikia, kwa hiyo nitajaribu kuisolve hiyo tatizo. Pia tulikuwa tumemtafuta na tumeambiwa kwamba leo alikuwa na shughuli kidogo. Nadhani ndugu yetu Mohamed anafahamu kwamba tulijaribu pia kumpata Mheshimiwa Othman pia kwamba angekuja ingekuwa vizuri sana tukapata kusikia, lakini nadhani tutapanga tena kwa ajili ya space nyingine, tutapeana muda wa kutosha tuweze kuja kuongea, na pia tunafahamu kwamba ndugu yetu Tundu Lissu na yeye kidogo yuko bize, kwa hiyo tukiweza next space tujaribu kuhakikisha Othman atakuwepo na Lissu tuweze kupata mjadala mzuri tena, ambapo sasa baadhi ya vitu basic tumeshavijadili, lakini tukiingia sasa kule ni kuzungumza zaidi way forward na zile intricacies ambazo umezigusia leo Mohamed na Lema.
Hayo tu kwa leo, tuonane tena siku nyingine upate kujua spana za mitandao zinasemaje. Kwa heri.